Mtu kama Zitto Kabwe alisema analinda kura, kura zake atachagua yeye. Akitaka tuwe tunampa anazishika, ili kwa sababu ni chache, nadhani haziwezi kujaa kwenye mkono. Atakuwa anazishika, mwisho atazihesabu, sisi tutaendelea sasa kwetu tuweke kwenye sanduku. Muda umefika. Akitaka kulinda kura tutampa. Yeye asimame hapo, watu za kwangu wataweka kwenye sanduku, za kwake wampe ashike ye mwenyewe. And then baada ya hapo atazihesabu hizo chache, ataendelea na maisha yake. Mimi nitakuwa wakati huo naendelea naelekea bungeni. Huu ni muda ambao hatuna masiara, hatuna utani. Chama cha Mapinduzi kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta dola, kikiwa kwenye jambo lake la kutafuta kuhakikisha wabunge wanakuwa wa kutosha bungeni, hakina masiara na tutapambana na yoyote, awe amekuja live, awe hawa wanaongea ongea kwenye mitandao, hawa watu wa midomo midomo. Hapa midomo ndo sehemu yake, hapa ndo sehemu ya midomo. Wote wanaongeongea midomo midomo huko kwenye mitandao. Huu ndo muda wa midomo. Tutashindana kwa midomo, tutashindana kivyovyote vile wanavyotaka wao. Niko tayari kulipigania jimbo la Kigoma mjini, kuhakikisha naingia bungeni kivyovyote, kwa sababu hiyo ni dhamira ya watu wa Kigoma mjini na hakuna mtu akuweza kuizuia.